Now, temporary mobile courts and the court system through the virtual court networks have helped more Kenyans access justice and to some extent reduce crime in Lamu East. The challenges of transportation from the eastern Lamu Island to the main island to seek justice have advised the judiciary to establish the two systems. At the same time, the call has been made to the judiciary to educate the residents of the constituency about the systems for resolving cases in order to simplify court activities.
So kutokamana na karatasi.
If there are no witnesses, we will adjourn the matter.
Uwepo wa hizi mobile courts imeweza pia kupunguza idadi ya uhalifu kwa hali ya juu sana. Kwa sababu gani? Watu wale wahalifu wanajua kwamba lau atashikwa ashtakiwe, basi ataweza ile kupelekwa kotini aweze kushtakiwa hapo kwa hapo.
Ningeomba idara ya mahakama ifanye mipango ya kuweza kuwaletea full court upande wetu wa Lamu Mashariki, ili mambo mengi ya kisheria, mambo ya kesi yawe yatamalizana hapa hapa, kupunguzia wananchi gharama.
Saa ingine inakuwa shahidi hayuko hapa, na unajua huku usafiri ni mzito, ni usafiri wa bahari. Sasa hii pia imesaidia, basi kule kule alipo anatumia simu yake, anatafuta mali kwa network, halafu kesi huwa inaendelea.
Wito wangu kwa watu wa jamii ya Lamu Mashariki ni kwamba waikumbatie na waisupport hii mobile court kwa sababu iko hapa kwa ajili yao. Sisi tukiamua tukae pale Lamu, wao kama wewe umeathirika, itabidi ukuje kule Lamu na utagharamika sana.